Bwana Yesu Kristo nasifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo imependeza Bwana tuendelee na kipindi chetu ambacho kinaitwa Ijue Kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Leo nina mada moja ambayo ni ya kufafanua dhidi ya upotoshaji wa Biblia. Nilimuona mtu mmoja ambaye yeye anaitwa GeoDavie, nadhani huko pale Arusha. Niliona clip yake moja, yani mafundisho yake alikuwa anafundisha siku moja, ni muda kidogo, lakini alikuwa anafundisha akijaribu kujibu watu ambao walikuwa wanamtuhumu ya kwamba vitu anavyofundisha si vya kibiblia. Sasa yeye katika paniki zake akawanena vibaya wale watu, akasema watu waliotoka Bible School kule wamekula makande ya wazungu wanakuja kutusumbua kwamba sisi hatuhubiri neno la Mungu, tunahubiri mawazo yetu. Ndio akaanza kujibu kwamba Biblia yenyewe hii ambayo mnadai mnahubiri kweli ya Mungu imechakachuliwa, Biblia imeharibiwa, imevurugwa sana. Haya ni maneno ya GeoDavie. Sasa naomba mtazamaji wangu, kabla sijaenda mbali, naomba umsikilize alichokisema kwa dakika 4, alafu atakwenda kujibua vizuri sana. Maana maandiko anasema au watu mwazibe vinywa wanaopotosha kweli ya Mungu kwa nyinyi kuifundisha kweli ya Mungu jinsi inavyotakiwa kuwa. Kwa karibu sikilize, alafu takwenda kumjibu vizuri tu katika yale aliyojaribu kutuhumu Biblia. Ametoa tuhuma 10 dhidi ya Biblia. Sikiliza vizuri hizo tuhuma 10 ambazo kimsingi ni za uongo 100%. Takwenda kuzijibu tuhuma hizo moja baada nyingine ili watu wajue ukweli wasije kuendelea kupotoshwa. Karibu na Mungu akubariki, usikilize alichokisema huyo GeoDavie.
Watu bwana na vielimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka ubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari. Sisi hapa tunaendelea na yale ambayo Mungu anafanyaje, anatuonyesha. Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Unajua kwamba tangu Adam na Eva, wakati Biblia inaandikwa, kumetokeaga vita, mafuriko, moto. Walikuwa wanaandika hivi kwenye nani, wengine kwenye mawe, wengine kwenye makaratasi, wengine kwa kutumia unyoya wa kuku. Baada ya muda vitu vinafutika. Hapakuwa na uhifadhi mzuri wa document. Hivi unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi. Mtu anafanya kusoma akasema, halafu huku maneno hamna. Miaka inayofuata wanakuja kufuata chini, ikawa asubuhi, jioni, huku hamna. Alafu hapa nakuja isema iwe nuru siku ya 4. Kwa hiyo wakikaa wanasema, kwa hiyo obvious hapa jopo obvious hapa itakuwa ni Mungu alisema, si ndio? Mungu alisema. Hebu tuandike Mungu alisema. Kwa umeandika nini hapa? Mungu akasema. Ehe, kwa nini tusiweke na iwe nuru? Ina sound vizuri, okay. Akasema na iwe nuru. Ya, okay, hapo sawa. Alafu ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 4. Kwa leo jamani, tuachie hapo. Kesho tena tutaumiza vichwa maeneo mengine, maana vikaratasi vingi tunaokota, na wao wanakufa kabla hawajakamilisha. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Jamani, hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo.
Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani, kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible. Mtu anakwambia oh, hafuati Biblia. Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa, uliiona? Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka, mingine ilikuwa ni mawazo ya watu wanajaribu kugesi hapa labda itakuwa hivi, haikuhifadhiwa kwa namna hii. Ila sasa tumefika mahali Mungu anaona anyway, maadamu wananipenda hao, waache waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo, wananipenda, hamna neno. Lakini kuna changamoto nyingi Biblia imepitia. Kwa hiyo mimi nawafundisha mambo ambayo ni sensible.
Ya bila shaka umemsikia mpendwa mtazamaji wangu maneno ambayo aliongea GeoDavie akijaribu kujibu tuhuma ambazo alishutumiwa ya kwamba ahubiri kweli ya Mungu, anapotosha watu. Kwa hiyo katika ile hali ya kupaniki kuwajibu watu ambao inaonekana wanamshutumu ya kwamba mafundisho anaofundisha ni kinyume na Biblia, sasa kwa jaziba zake akaona aidogoshe Biblia, akaona aidogoshe, akaona isingizie, akaona ishushe ardhi ili ionekane anachokihubiri kiko sahihi. Unajua lengo lake GeoDavie la kuishusha Biblia hadhi ni kutaka aendelee kuhubiri mawazo yake, ni kutaka aendelee kuhubiri maono yake anaofikiri moyoni mwake na akili zake mwenyewe. Ndio maana anaamua ione Biblia ina maana, Biblia imepoteza mwelekeo, Biblia imeharibiwa. Lengo na nia ili aendelee kuhubiri mawazo yake, maono yake yaliyo kinyume na Mungu katika kuwapoteza watu. Sasa hizo tuhuma alizotoa kama ulivyoona mtazamaji wangu, GeoDavie ametoa tuhuma takriban 10. Tuhuma ya kwanza amesema kwamba Biblia tunayoisoma imefanywa marekebisho zaidi ya mara 1000, imepoteza maana. Hii ni tuhuma ya kwanza ambayo ameitoa. Sasa katika hii tuhuma ya kwanza anaposema kwamba Biblia imefanyiwa marekebisho zaidi ya mara 1000 mpaka imepoteza maana, si kweli, hizi tuhuma ni za uongo. Lakini pia akasema kwamba wakati Adam na Eva Biblia inaandikwa, anasema kulitokea mafuriko, kulitokea moto, kulitokea walikuwa tu wanaandika kwa unyewe wa kuku na vitu vinafutika. Hayo ndio madai yake. Lakini tuhuma nyingine akasema watu walikuwa wanakuta vipande vya maandishi ya Biblia, ima kipande kiwa kimeungua au kimechanika, wanaangalia akisoma mbele aoni, alafu wanakaa wanaanza kuungaunga maneno, wanapachika maneno yao ili mradi yaonekane ni maneno ya Mungu. Hizi tuhuma ni za uongo, lakini nazo nitatolea ufafanuzi vizuri moja baada ya nyingine. Lakini pia akasema eti anasema waandishi walikuwa wanaandika alafu wanakufa bila kukamilisha huo uandishi wenyewe. Hizo habari ni za uongo 100%, nitatolea ufafanuzi pia. Lakini tuhuma nyingine akasema kwamba Biblia iliwahi kufichwa na dola ya Rumi kwa muda wa miaka 600 na baadaye ikaja kuonekana tena. Kwa hiyo akiwa na maana kwamba walipoificha waliweka mawazo yao. Maana nimewahi kusikia Isaiah Benson, nasikia kwamba ni mshirika wake, ila sina uhakika, nasikia tu kwamba Isaiah Benson ni mshirika wake. Sidhani kama ni mshirika wake kwa maana ya kuwa kuabudu kwake ama kwa kuwa anamfuatilia. Yeye alisema ilipofichwa miaka 600 baadaye Warumi wakaja wakaongezea mambo yao wenyewe. Tuhuma nyingine akasema kwamba Biblia tunayoisoma leo maneno ni watu walibuni tu, ni watu walibuni kwa kuunganisha vipande vya maneno yao ili kujalizia palipopungua katika Biblia, kitu ambacho ni uongo 100%, nacho nitatolea ufafanuzi. Lakini pia akasema ukionyeshwa mistari ya origin ya Biblia, anasema ukionyesha mistari ya origin ya Biblia tunaosoma sasa unagundua maneno mengine tuliingizwa chaka. Akiwa na maana kwamba ukiona mistari ya original ya Biblia unajua kwamba tunayosoma leo tumeingizwa chaka. Ala, ndio akashindwa kuelewa sasa kwamba ina maana kuanzisha uongo ni kazi rahisi, kuutetea ni ngumu. Wewe GeoDavie umesema Biblia iliharibiwa, baadaye original zilipotea, zipo. Maana yake watu walikuwa wanabuni tu mawazo yao, lakini dakika mbili umeshasahau. Unasema ukionyeshwa maandiko original, maandishi original ya Biblia, Ya Kiaramaiki au Kigiriki, unagundua kwamba tafsiri tuliyokuwa nayo sasa hivi tumeingizwa chaka. Sasa hiyo original imetoka wapi? Iwapo umesema kwamba Biblia imechakachuliwa, Biblia watu walikuwa na buni. Sasa hiyo original imetoka wapi? Kumbe unajua ukweli, lakini umeamua tu kujitoa ufahamu kwa kudanganya watu. GeoDavie, jambo hili sio sahihi kabisa. Hatuwezi kukaa kimya tunapoona Injili na bagazwa, Biblia na banangwa. Hatuwezi, mtu anatinganya mambo alafu tumwache, hatuwezi kukubali. Lazima tufanue ukweli, maana uongo usipojibiwa baadaye utaonekana ukweli. Maana vitu hivi vinakaa kwenye mitandao miaka mingi sana. Alafu akasema kwamba unakuta mtu anasoma mstari uliofanywa marekebisho au umekuwa modified mpaka umepoteza maana yake. Hicho nacho ni uongo. Hakuna mistari ambayo imefanywa marekebisho modified mpaka ipoteze maana yake, ni uongo mtupu, si kweli hizo habari. Sasa nianze kuangalia kujibu hoja zake moja baada ya nyingine ambazo kama ulivyosikia mwenyewe mtazamaji wangu GeoDavie anasema kwamba hoja ya Biblia imefanywa marekebisho zaidi ya mara 1000 mpaka imepoteza maana yake, si kweli, ambayo ni uongo. Madai ya GeoDavie ni ya uongo kwa sababu yana kasoro nyingi za kihistoria na kitaaluma. Haya madai yake ya GeoDavie kwamba Biblia ilifanywa marekebisho zaidi ya mara 1000 ni ya uongo kabisa, tena ni uzushi. Sio uongo tu, ni uzushi na ni uongo. Yaani mpaka shetani anamshangaa GeoDavie jinsi ambavyo anaamua kuzulia Biblia uongo bila uoga kabisa, yaani bila uoga wala aibu, anadanganya kabisa kwamba Biblia ilifanywa marekebisho zaidi ya mara 1000. Maelezo yake haya ni ya uongo kabisa, yana kasoro nyingi za kihistoria na kitaaluma. Kivipi? Hayana ushahidi wowote unaounga mkono, hakuna ushahidi wowote ambao unaunga mkono mawazo ya GeoDavie kwa Biblia ilifanywa marekebisho zaidi ya mara 1000. Ni uongo mtupu. Biblia haijawahi kufanywa marekebisho hata siku moja. Kwa hiyo hoja kuhusu marejeo ya maandishi ya Biblia, madai kwamba Biblia ilirekebishwa zaidi ya mara 1000 na kupoteza maana yake ni ya uongo wa wazi. Ukweli ni kwamba maelfu ya maandishi ya kale, manuscript ya Biblia yametunzwa. Yaani anachosema GeoDavie, watazamaji wangu, mpuuzeni tu, mpuuzeni kabisa, kwa sababu ni vitu vya uongo, ni vitu ambavyo anavibuni kichwani mwake mwenyewe kwa lengo la kuendelea kufundisha uongo, akidai Biblia imeshatiwa kasoro. Kwa sababu gani nakwambia ni uongo? Manuscript, maandishi ya kale kabisa, enzi za kabla ya Yesu bado yapo, na maandishi baada ya Yesu bado yapo, yametunzwa. Tena kwenye ile somo ambalo nitakuja kufundisha linaitwa Bibliology. Bibliology ni somo ambalo linahusiana na Biblia ilivyoandikwa, ilivyotunzwa, vita yake, waliopokea, ilivyoenea. Ndio maana Bibliology. Nitakuja kulifundisha hili somo kwa urefu wake sana, na wengi mtajua uongo wa GeoDavie kwa kina. Lakini kwa nini ziko nakala zaidi ya 5800 za Agano Jipya ambazo zimetunzwa mpaka leo toka enzi za mitume zipo, lakini pia ziko zaidi ya kopi 10,000 za Kilatini na maelfu ya hati nyingine katika lugha za kale kama Kiaramu, Kisiria na Kikoptiki. Hizi zote zimetunzwa na wanafunzi wa Biblia textual criticism kwa karne nyingi. Hizi Biblia zipo na zimetunzwa kabisa, yaani maandishi original kabisa yale ya tangu enzi za mitume yapo, na Agano la Kale maandishi ya tangu enzi za kina Musa waliokuwa wameandika wale watu wa kwanza yapo, yametunzwa, yako pale Vatican City, na pale ziko nakala za aina mbili. Kuna ile nakala ya kwanza maarufu sana inajulikana kama Sinaitus. Sinaitus nitakuja kueleza kwenye somo la Bibliology ujue kwa nini inaitwa Codex Sinaitus, lakini pia kuna codex inaitwa Vaticanus. Nitakuja kueleza vizuri sana kwenye somo la Bibliology utaweza kuelewa. Hizo ni kopi maarufu zipo na zimetunzwa, ambazo ni original kabisa, zina zaidi ya miaka 2000 zipo pale. Sasa huyu GeoDavie anakuja kudanganya kwamba Biblia imefanywa marekebisho na nani hivi? Kwanza uogopi hivi? Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu mkuu, anaruhusuje neno lake lirekebishwe? Yeye anaangalia tu. Si kweli. Kasome kitabu cha Yeremia sura 36 umuone mfalme Yehoyakimu aliyejaribu kuchoma kitabu cha Mungu cha Torati, ile gombo, alipolikata na kulitia kwenye moto, nini kilimtokea? Mungu aliandika upya zile habari, lakini pia na yeye alipata mapigo makubwa sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu habari hizi za uongo kabisa. Biblia ni kitabu chenye udhibitisho mkubwa zaidi wa kihistoria duniani. Kwa hiyo Manuscript zipo, Biblia haijawahi kufanywa marekebisho. Ni mafundisho yake ya uongo ya GeoDavi kwa lengo la kuendelea kufundisha mambo yake yasiyo kwenye Biblia. Lakini pia hoja ya kwamba Biblia iliathiriwa na moto na mafuriko na kuhifadhiwa vibaya, hizi nazo ni habari za uzushi, kama nilivyoeleza habari za kwamba Biblia ilifanywa marekebisho. Unajua, haya ni madai ya wapinzani wa Biblia, ni madai ambayo mara nyingi yamekuwa yanatolewa na wapinzani wa Biblia kama vile Waislamu, kama vile watu wa asili. Hawa ndio wamekuwa wanaipinga Biblia na kuibagaza na kuibananga. Wanasema kwamba imefanywa marekebisho, Biblia imeharibiwa, Biblia ina maana tena. Hayo ni madai ya miaka mingi sana. Kwenye somo la bibliology, mtazamaji wangu utafaidi vizuri sana na kuelewa kwa kina ya mambo, litakuwa ni somo muhimu na zuri mno. Haya ni madai ambayo kwa miaka mingi yalikuwa yanadaiwa na wapinzani wa Ukristo na wapinzani wa Biblia. Sasa GeoDavi na yeye ni miongoni mwa wapinzani wa Biblia, na yeye ni miongoni mwa wapinzani wa Ukristo, ni miongoni mwa wapotoshaji. Anajivika vazi la kondoo, lakini kwa ndani si kondoo halisi. Huwezi kusema unahubiri Biblia, unafundisha watu Biblia, alafu unaiponda Biblia, alafu unakuwa unaibananga Biblia na kuibagaza. Haiwezekani. Wewe inaonekana unakuwa sio ulio upande wa Biblia, una mambo yako tu ile umejificha kwenye kivuli cha Biblia. Lakini pia akaja kudanganya, anasema Biblia uhifadhi haukuwa mzuri, kwa hiyo baadaye zilikuwa zinaungua, zilikuwa mafuriko yanakuja, baadaye Biblia inapotea, inaharibika. Hizo habari ni za uongo, sio kweli. Madai kwamba andishi Biblia ilifutika au kuharibiwa kwa sababu ya moto, mafuriko na hali mbaya ya kuhifadhi wakati wa Adamu na Eva, hiyo hoja haina ukweli. Kwa sababu gani? Maandishi ya Biblia hayakuandikwa wakati wa Adamu na Eva. Kitabu cha Biblia kiliandikwa katika nyakati tofauti na uandishi tofauti, na ilitokea miaka mingi baada ya Adamu na Eva kuishi duniani. Vitabu vya Agano la Kale kama Mwanzo vilikamilishwa na Musa miaka mingi sana baada ya Adamu kufa na Hawa. Hivyo haiwezekani kuwa maandishi ya Biblia kuharibiwa na matukio wakati wa Adamu. Unaweza ukaona mtazamaji wangu kwamba ni muongo, kwamba Biblia wakati inaandikwa wakati wa Adamu ilikuwa inatokea mafuriko, inatokea moto, kwamba uhifadhi haukuwa mzuri, vitu vile vinaharibika, vinafutika. Ni uongo, kwa sababu Biblia imeanza kuandikwa na Nabii Musa baada ya miaka zaidi ya 2000 Adamu na Hawa kufa. Huo ni uongo ulio wazi wa GeoDavi akiwa na mambo yake mwenyewe anayofundisha ili kuendelea kuonekana na maana atakapokuwa amesingiza Biblia. Ni uongo mtupu. Lakini hoja yake nyingine alisema kwamba yalikuwa yanaandikwa yale maandishi kwenye ngozi za wanyama, kwenye mawe. Ni kweli maandiko yalikuwa yanaandikwa kwenye parchment, kwa maana ya ngozi za wanyama, papyrus, yalikuwa yanaandikwa hapo. Lakini kwa kuandikwa pale tena vile zilikuwa ni vifaa vilivyokuwa vinahifadhi maandiko vizuri sana, vilikuwa vinahifadhi maandiko vizuri sana. Walikuwa na teknolojia bora ya kuhifadhi maandishi kwenye ngozi tena kuliko ilivyokuwa leo. Kwa taarifa yako sasa, kwa somo la bibliology utaelewa vizuri sana hizi parchment, papyrus vilikuwa ni vitu gani na vilikuwa vinaandika andikaje, utaelewa kwa kina sana. Lakini pia kwa nini vile vitu haviwezi kufutika wala kwamba vilipotea? Kwa sababu lakini Waisraeli na Wakristo wa mwanzo walikuwa makini sana kuhifadhi maandiko. Kulikuwa na watu maalumu kipindi cha Agano la Kale upande wa Wayahudi walikuwa wanatunza yale maandiko, ndio ilikuwa ni wito wao ambao ulikuwa ni ukoo wa Lawi. Walikuwa wanatunza yale maandiko vibaya mno, tena kwa msimamo mkali kama unavyojua Wayahudi. Na wakati wanaandika au wanafanya kopi ya Torati walikuwa wanahesabu herufi mpaka koma. Wakija kuhesabu ikapungua moja ama ikaongezeka, wanachana gombo lote, wanaanza moja kunakili. Ni kazi ambayo ilikuwa inafanyika vizazi hadi vizazi. Kwa hiyo kuja kusema kwamba ilikuwa vinafutika vinapotea ni uongo wa 100%. Na hivi ili kwanza vifutike vipotee, Mungu anakuwa yuko wapi? Yaani tunaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu. Na kusoma ile Mathayo 24:34, Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Manake nini? Atalilinda yeye mwenyewe, atalitunza yeye mwenyewe. Kwa mtazamaji, fikiria mwenyewe, hivi inawezekanaje Biblia hiyo iweze kuharibiwa? Mungu neno lake liharibiwe na wanadamu na viumbe, Mungu anaangalia tu. Iwapo vitabu vya serikali tu kama vile kwa mfano kama katiba, huwezi kuiharibu, serikali ikakuangalia hivi. Iweje Mungu ambaye alitoa mwongozo wa kitabu chake cha Biblia kiwe miongozo kwa wanadamu kwa vizazi vyote, alafu kiharibiwe, kiongezwe maneno ya watu na Mungu anaangalia? Huu ni uongo ambao uko wazi, jambo haliwezekani kabisa. Lakini pia Uthibitisho kwamba Biblia ambayo tunayo leo ni original, haijawahi kurekebishwa wala kufutika wala kupotea, ni ile ile ya tangu enzi za manabii, Agano la Kale na Agano Jipya, toka enzi za mitume. Kuna ule ugunduzi uliofanyika mwaka 1947 eneo linaloitwa Qumran. Qumran ni pale Mashariki ya Kati, kwa maana kusini mwa Yeriko, Israeli pale upande leo hii wanaita upande wa Lebanon au wanaita upande wa Gaza, upande wa Gaza pale. Mwaka 1947 kutokea ugunduzi unaojulikana maarufu kama Dead Sea Scrolls, kama Dead Sea Scroll, Dead Sea Scrolls au hatikunjo. Hizi ziligunduliwa na Wabedui aliyekuwa anachunga mbuzi. Wakati anamtafuta mbuzi, akaja kurusha jiwe likazama kwenye tundu fulani hivi, akasema inashuka linagonga vitu kama vinalia kwa ndani. Baadaye walipoingia wale wachunga mbuzi, wakagundua kuna mitungi maalum imefunikwa vizuri sana kwa kwenye mapango, ina mavitabu mengi. Walipokwenda kuyachukua kuja kuyachunguza baadaye, wakagundua ilikuwa ni Agano la Kale lote ambalo lilionekana baada ya kulichunguza wataalamu wa maandishi ya kale, likagundulika liliandikwa zaidi ya miaka 2000, yani kabla Yesu hajaja, ndio yale maandishi yalihifadhiwa, yakaja kugundulika mwaka 1947 juzi tu. Sasa walipochukua yale maandishi yalikuwa yamewekwa kwa lugha tatu, kwa Kiaramu, Kiebrania ndio ilikuwa lugha kubwa kabisa, pamoja na Kigiriki kwa sehemu ndogo sana, lakini ilikuwa ni Kiebrania, ilikuwa ni Kiaramu ndio ilikuwa ni maandishi makuu. Walipolinganisha na Biblia tuliyokuwa nayo leo, ilikuwa ni zilifanana kwa 100%. Nisiwe kama GeoDavid anafahamu jambo hili, sio kama analijua, maana akasema amesoma, ni msomi sana. Hakuna msomi aliyesoma anaweza kubagaza na kumananga Biblia na kupotosha kwa kiwango hiki. GeoDavid ni muongo kabisa. Hiyo huu ugunduzi mpaka leo uliacha dunia midomo wazi. Yaani na baadaye walifanya uchunguzi wakaja kukuta maandishi mengi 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 ya Agano la Kale ambayo vitabu vyote vya Agano la Kale 39 walivyokuja kufanisha vitabu vya leo ni corporate, mkato, nukta, maneno ni vile vile, hamna tofauti yoyote, na ni vitabu hivi kwenye lile eneo la Qumran kabla Yesu hajazaliwa, mpaka amekuja ameondoka zaidi ya miaka 2000 na kitu ndio wanagundua. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa ameweka ule mpango mzuri wa kuja kuziba vinywa wapinzani wa Biblia wanaosema Biblia iliharibiwa, Biblia imepunguzwa au imeongezwa. Si kweli. Lakini pia hii inathibitisha kwamba maandiko yalihifadhiwa kwa uaminifu mkubwa, sio kwamba yaliharibiwa au kupoteza maana. Hayakuharibiwa hata kupoteza maana, yalibaki vile vile katika ubora wake. Hoja nyingine ya GeoDavid ni kwamba waandishi walibuni maneno yao wenyewe walipoona maandishi yameharibika, wanakaa wanaangalia, mbona ieleweki hapa, kama ulivyomsikia, alafu wetu wanaongeza kwao. Hizi ni habari za uongo za GeoDavid kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu madai kwamba waandishi wa Biblia walikuwa wanabuni maneno yao ili kujaza mapengo ni ya uongo na upotofu wa kiwango cha juu sana. Yaani mpaka nafikiri shetani anamshangaa GeoDavid, anamshangaa sana. Anajiita nabii mkuu. Nabii gani mkuu ambaye unaposha maandiko kiwango hiki? Huu ni uongo na uposhaji wa hali ya juu, hatuwezi kuuvumilia hata kidogo. Ushahidi ni kwamba wakati hati ilipoonekana kuwa na mapungufu ya aina yote ile, hawakukubaliana nayo kwa sababu walikuwa wanarudi kwenye maandishi ambayo yapo original, kwamba hati hii ambayo imeandikwa ni kama ieleweki. Walichokuwa wanakifanya walikuwa wanarudi kwenye maandishi original, wakigundua kwamba hii hati ina mapungufu au imefutika kwa namna moja ama nyingine, hiyo inakaa pembeni, maana wanarudi kwenye original, walikuwa zinatunzwa. Yani kama leo tunaita walikuwa na master, mpaka leo master zipo ambako wanarudi pale pale. Hata leo wanaotafsiri Biblia imetafsiriwa kwenye lugha zaidi ya 3000, bado wanaotafsiri wanarudi kwenye manuscript original, zimetunzwa Vatican, zile manuscript za aina mbili, ile Sinaiticus na Vaticanus Codex ziko pale mpaka leo, zina kila kitu ambacho unakihitaji cha ushahidi wa Biblia kwamba haijawahi kuharibiwa na wala haijawahi kufutika hata siku moja. Kwa hiyo nakala ziko nyingi, nakala ziko nyingi, na kwa kuwa nakala zipo nyingi na kutoka maeneo mbalimbali, haiwezekani maandiko kubuniwa kwa siri bila kugundulika. Hiyo isingewezekana kabisa kwamba maandiko yabuniwe waungeunge, alafu kwa sababu hawana master wala kopi nyingine, ni uongo. Yaani mtazamaji wangu fikiria mwenye, ni uongo wa kiwango cha lami. Biblia zilikuwepo kopi nyingi tu, na Wakristo wa enzi za Nabii Musa, kwa maana wana wa Israeli walikuwa na kopi nyingi tu. Agano Jipya kulikuwa na kopi nyingi tu. Kwenye somo la bibliology utakuja kupata kwa urefu sana Kwa hiyo GeoDavi si mkweli, ni muongo katika jambo hili. Lakini pia hoja yake, kwa mfano ushahidi wa Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki cha Koine. Yaani Kigiriki cha Koine ni Kigiriki ambacho kilikuwa kinaongelewa kipindi kile kwa dunia nzima ya wakati wa tawala wa Greek. Lakini pia nakala kutoka Misri, Ugiriki, Syria na Roma zote zinafanana kimsingi za Agano Jipya, zipo kabisa original, zimetunzwa mpaka leo. Kwa kusema kwamba ziliharibiwa ni uongo ambao hawezi kudhibitisha hata kidogo. Ndio maana mwenyewe amesema tu kwamba ukiona maandiko original na hizi tulizokuwa nazo unashangaa. Unasemaje ukiona maandishi original wakati unasema yapo yalishafutwa, watu walikuwa wanaungaunga vipande? Si uongo huo? Jambo lingine alisema kwamba Biblia ilifichwa kwa muda wa miaka 600 na Warumi, ilipotea, ilifichwa na dola Warumi kwa muda wa miaka 600. Nao ni uongo wa kiwango cha lami. Miaka 600. Yaani karne sita watu wa Mungu hawana muongozo wa Biblia, wanajiendea tu kwa miaka 600. Kwa hiyo ibada zilikufa GeoDavi. Kwa hiyo ibada zilisimama GeoDavi. Kwa hiyo Wakristo wakawa waabudu wala Wayahudi, maana wana muongozo, au sio? Ni vitu ambavyo haviingia akilini, ni vya uongo, labda adanganywe watu wadogo na watu ambao wajitambui, au ndio watamkubalia. Yaani Mungu aruhusu wanadamu wafiche kitabu chake miaka 600, watu waendelee kufa kwenda jehanamu ya moto, hawana mwongozo wa kimungu, na wakati huo Mungu anawapa mvua, anawapa chakula, anawapa pumzi, kitabu kimefichwa kabisa. Huo ni uongo. Dola ya Rumi haijawahi kuficha Biblia hata siku moja. Wako makaisari kama kina Diocletian walijaribu kuchoma moto, walishindwa, wakafa kifo kibaya. Baadaye nyumba zao ziligeuzwa makanisa. Somo la bibliology utakuja kupata kwa urefu zaidi hizo habari kwa kina. Kwa ni uongo mtupu, Biblia haijawahi kufichwa hata siku moja, na wala jambo alisema yeye hawezi kulithibitisha hata siku moja. Hii ni hoja ya uongo kabisa. Hakuna ushahidi wowote wa kihistoria wa madai hayo, kwa sababu tunayo maandiko ya kale ya Agano la Kale na Agano Jipya kabla ya dola ya Kirumi na hata wakati wa dola ya Warumi. Manuscript zipo kabla ya dola ya Rumi zipo na baada ya dola ya Rumi zipo. Sasa yeye mwambie alete Biblia anayosema hii imeharibiwa, alafu ije na original aje akwambie kwamba hii imeharibiwa. Alafu jambo la pili ambalo ungejiuliza mtazamaji wangu, anasemaje hii imeharibiwa? Amejuaje wakati original ana? Unawezaje kujua noti feki wakati hujawahi kuona original? Maana ili utambue noti feki ni lazima uwe umeshaona original. Huwezi kusema umejua noti feki kama hujawahi kuiona original. Sasa wewe umejuaje kwamba imeharibiwa wakati original una? Unaweza ukaona kwamba ni uongo tu wa GeoDavi kwa lengo lake la kuendelea kuchinyanga Biblia, kuibananga na kufundisha mambo yaliyo kinyume na Biblia kwa mawazo yake mwenyewe. Kwa hiyo kitu kama hicho hakipo hata kidogo, maana ushahidi ambao nimekuambia Warumi hawakuficha Biblia hata kidogo. Ushahidi uliopo nimekuambia ni Vaticanus na Sinaiticus zipo original hizo kabla ya dola ya Rumi na baada ya dola ya Rumi zipo mpaka leo. Na hizi ambazo unaisoma leo mtazamaji wangu, Biblia uliyokuwa nayo mkononi mwako leo iko copyright na zile ambazo ni original manuscript zimehifadhiwa. Kamuulize huyo GeoDavi kwamba unafahamu kitu kinaitwa manuscript, unafahamu kitu kinaitwa Codex Vaticanus au Codex Sinaiticus. Muulize, hajui chochote. Anapotosha tu uongo, ni uongo mtupu. Kwa hiyo mtazamaji wangu usibabaishwe hata kidogo na GeoDavi ambaye ni muongo tu, anadanganya watu kwa maslahi yake mwenyewe. Lakini pia hoja kwamba Biblia kwa ni mawazo ya watu sio kweli. Hoja hii, madai kwamba Biblia ya leo ni ya uongo na imeongezwa na maneno ya watu ni ya uongo na isiyo na ushahidi, ni uongo usiokuwa na ushahidi hata kidogo. Nimeshaeleza tafsiri nyingi za Biblia leo zimetokana na maandishi ya kale yaliyoandikwa kwa Kiyunani, Kiebrania na Kiaramu. Maandishi haya yamehifadhiwa katika maandishi yaliyokamilika na kuaminika mpaka leo yamehifadhiwa. Kwa hiyo kusema eti kwa nao ni mawazo ya watu ni uongo kabisa. Hivi na mimi nashindwa kuelewa. Hivi nao Wakristo ambao wanamsikiliza na kushangilia, sijajua ufahamu wao ukoje. Hivi kama nawaambia ni mawazo ya watu, mnangoja nini kanisani kwake? Si bora muondoke tu. Kama nawaambia ni mawazo ya watu, mngemuuliza unatuhubiria mawazo ya watu? Kumbe Biblia ni mawazo ya watu, unatuhubiria Biblia ni mawazo ya watu. Mngemuuliza na mkaondoka kanisani kwake. Mnadanganywa tu. Lakini pia Biblia yenyewe ndani inadhibitisha kwamba Biblia ni neno la Mungu ambalo liko hai. Ukisoma ile Timotheo wa kwanza 3:16 hadi 17 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuwafundisha watu kuwa na haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Kwa Biblia yenyewe inajitetea kwamba ni pumzi ya Mungu, lakini pia ukisoma ile Luka 24:44 Yesu alieleza wazi ya kwamba alinukuu Zaburi, akanukuu Torati na manabii, na kwamba aliandika utabiri wake na maandiko yale aliyanukuu, maana yake alikuwa ni sawa, na wala hakuna mahali ambako Yesu kwenye mahubiri yake aliwahi kukosoa kusema kwamba Biblia ile Agano la Kale imeharibiwa. Hajawahi. Zaidi Yesu alikuwa ananukuu Biblia ile ile ya Agano la Kale, maana yake ni kwamba ilikuwa ni sahihi. Wako wenye historia kama Josefu ambao waliishi karne ya kwanza wanadhibitisha wazi kwa Biblia ni original kabisa, hajawahi kupunguzwa. Sijui kama GeoDavie anajua mambo haya. Kwa msemaji wangu usihadaike wala kudanganywa. Lakini pia kwamba hoja kwamba Mungu alikubaliana na walioingiza maneno yao, maana kuna sehemu alisema GeoDavie kwamba Bwana baada ya kuingiza maneno yao Mungu ikabidi ya compromise, yani akubaliane na wale watu kwamba okay, madamu unanipenda twende hivyo hivyo. Haya ni matusi makubwa, na hii ni kufuru ambayo haina kifani, ni kufuru ambayo sidhani kama inasameheka. Yaani wanamsingizia Mungu kiwango hichi kwamba watu waliongeza maneno yao ya akili zao na Mungu akakubaliana nao, yaani akacompromise na wao. Hapana, huu ni madai, ni uzushi, ni kwa madai, ni madai ya uongo kabisa. Hili ni wazo la dhihaka, si mafundisho ya Biblia. Mungu hawezi kushirikiana na uongo. Soma Hesabu 23:19 na Tito 1:2. Mungu hakubali uongo hata, yani ni dhihaka tu. Yaani GeoDavie amemdhihaki Mungu kwa kiwango cha kutisha. Amemdhihaki Mungu kwamba Mungu alikubaliana na wale walioongeza maneno yao, akasema twende hivyo hivyo. Haya ni matusi makubwa sana mbele ya Mungu, ni kufuru kubwa ambayo GeoDavie alifanya mbele ya Mungu ambaye pumzi zake ziko mikononi mwake. Ni uongo mtupu. Lakini kuhusu kwamba waandishi walikufa kabla hawajakamilisha, nayo ni hoja ambayo haina mashiko, kwa sababu Biblia ilikuwa iandikwi na mtu mmoja, kwamba labda mtu mmoja alikuwa anaandika mwenyewe alafu Biblia ile na kufa inaishia pale, ni uongo. Waliokuwa wanakili Biblia walikuwa ni makumi ya watu, wamekaa special kwa kazi hiyo, waliokuwa wamebebwa na Roho Mtakatifu, wamejazwa Roho Mtakatifu, waliokuwa ni wataalamu wa lugha ya Kiebrania na Kigiriki, lugha za wakati ule. Kwa hiyo ni uongo kwamba alikuwa anakufa hajakamilisha, miaka inaenda miaka inaenda, ni uongo wa hali ya juu. Kwa hiyo usikubaliane na mafundisho ya GeoDavie ni ya uongo, mpuuzeni, maana aliyoongea ameongea kwa akili zake mwenyewe kwa lengo ambalo analijua yeye mwenyewe. Lakini kimsingi ni kwamba Biblia, madai ya GeoDavie hayana msingi wa kihistoria wala kisayansi, ni propaganda za kupotosha watu wasiamini neno la Mungu, na pia yeye apate nafasi ya kuchomeka mafundisho yake potofu. Maana mwenyewe alisema wao wanaendelea na yale tu ambao wanafunuliwa. Kwa hiyo anaachana Biblia, anafundisha yale ambayo anajisikia, anaodai kwamba kafunuliwa. Ndio maana anaamua kuibananga na kuibagaza Biblia ili aweze kuingiza mawazo yake na akili yake, aendelee kuwapotosha watu. Kwa hiyo udhibitisho usiopingika ni kwamba Dead Sea Scrolls, zile hati kunjwa ambazo ziligundulika mwaka 1947 zikaja kupimwa zikaonekana zina umri wa zaidi ya miaka 2000. Maana yake zilihifadhiwa pale Qumran kwenye mapango yale zaidi ya miaka 2000 kabla Yesu hajaja. Zikaja kugundulika walipolinganisha Biblia leo zilikuwa ziko sawa kwa 100%. Lakini pia maelfu ya maandiko ya kale kuliko kitabu kingine chochote cha kihistoria ambao bado yapo. Tumesema ni scripture zipo za Agano Jipya ni zaidi ya 5800, za Agano la Kale zaidi ya 10,000, bado hizo zipo ambazo zinathibitisha ukweli Biblia kwamba haijachakachuliwa. Kwa hiyo mawazo ya GeoDavie yapuuzwe, ni mawazo ya uongo ambayo hayana ushahidi wa kimaandiko. Anaweka mawazo haya kwa nia anayoijua yeye mwenyewe na kwa lengo ambalo analitambua yeye mwenyewe, lakini Biblia imekamilika, neno la Mungu ambalo liko hai. Kwa msemaji wangu ni kushukuru kwa kunisikiliza. Usikose kushare, kulike, kucomment na kusubscribe, na pia kwa maoni yako unaweza kunipigia simu 0788 50 81 24, 0788 50 81 24 na 0769 97 69 67. Hizo namba ukinipigia unanipata. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Naomba usikose somo nyeti kabisa la Bibliology. Bibliology ni somo zuri sana ambalo nitaeleza kwa urefu jinsi ambavyo Biblia jinsi ilivyoandikwa, ilivyokuja kupokelewa, ilivyotunzwa, ilivyokuwa inaandikwa, Vita iliyopita ilivyo na jinsi ilivyoishinda na jinsi Mungu alivyoitunza kwa namna ya ajabu mpaka leo ndio kitabu ambacho kinachapwa na kuuzwa dunia nzima, na matangazo ya kwanza ya redio duniani yaliyorushwa mwaka 1906 yalirushwa ikasomwa Injili ya Luka sura ya pili. Utapata habari zote hizo utakapokuja kwenye somo la Bibliology. Mungu wa nchi akubariki. Amen.